Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga ambayo kwa sasa ndio vinara katika ligi kuu ya NBC wakiwaalika Tanzania Prisons, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Yanga wanakwenda kucheza raundi ya 23 ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC, huku Tanzania Prisons na wao wakienda kucheza raundi ya 23 ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka Yanga kwa sasa ndiyo vinara katika ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 22. Yanga ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitano. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini amefunga mabao 35. Ndio timu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club ameruhusu magoli 6 tu, yani ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara 6 katika michezo 22, kwa maana kwamba Yanga ndio timu ambayo inaongoza kwa clean sheet. Bila kusahau Yanga ndio timu ambayo haijaruhusu magoli mengi katika lango lake. Kwa hiyo goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 56 katika michezo 22 ambayo amecheza, lakini wanakwenda kukutana na kikosi cha Tanzania Prisons ambacho hakipo katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa klabu ya soka Tanzania Prisons, katika michezo 22 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 6 tu, wamedraw michezo 4, wamepoteza michezo 12. Tanzania Prisons ndio timu ambayo imefungwa michezo mingi kuliko timu zote katika ligi kuu ya NBC. Yeye kafunga mabao 15 na kuruhusu mabao 26. Goal difference ni mabao 11, ana pointi 22 zinazomfanya kukaa nafasi ya 15 kati ya timu 16 katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wapo katikati ya kushuka daraja. Huo ndio msimamo ukizionyesha Yanga na Tanzania Prisons. Kuelekea katika mchezo huu, Yanga Sports Club watakwenda kukosa huduma ya Chico Ushindi ambaye ni majeruhi, bila kusahau Yanga watakwenda kukosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Kubasonya ambaye pia ni majeruhi, lakini wachezaji wengine wote wako fiti, wako timamu kwa ajili ya kupambania nembo ya Yanga Sports Club. Sasa twende tukakitazame kikosi cha kwanza cha timu ya soka Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Tanzania Prisons. Tukienda kuanzia basi, kama kawaida, golini atakwenda kudaka Djigui Diarra, wenyewe hupenda kumuita screen protector ama mdaka mishale. Djigui Diarra amekuwa na kiwango kizuri katika kudaka katika lango la Yanga, kwa hiyo mechi nao pia atakwenda kusimama langoni. Kama kawaida, Yanga atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Mohamed Nasruddin El Nabi anapenda kuutumia. Mabeki wanne wa Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 atakwenda kusimama Jumaa Shabani Soda ya Bemba, na fullback namba 3 ni bwana mdogo Kibwana Shomari, huku namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job na namba 5 team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Djigui Diarra. Lakini kama kawaida Yanga atakuja na viungo wawili, yani double pivot. Double pivot wa Yanga Sports Club kama kawaida, nambari 6 atakwenda kusimama yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, huku nambari 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, dokta wa mpira, atakwenda kusimama namba 8. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kama kawaida, nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji Saido Ntibazonkiza. Namba 10 atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupushi mashambulizi katika lango la klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Lakini kama kawaida, striker wa Yanga nambari 9 mpachika mabao ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Hajatetema katika mechi mbili za mwisho za Yanga, ambapo mechi hiyo ilikuwa ni dhidi ya watani wa jadi Simba, na mechi nyingine ambayo hajatetema ni dhidi ya Ruvu Shooting. Je, katika mechi hii unaamini Fiston Kalala Mayele atakwenda kutetema? Nenda eneo la comment kama unaamini Mayele atatetema. Nenda eneo la comment katabiri Yanga atashinda magoli mangapi, nani nani ambaye atakwenda kufunga magoli hayo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.